Ndugu zangu, hawa waliumbwa kwa tope. Sio tunaelewana vizuri? Akina mama wako hapa hawajui. Sio tu tunawatetea akina baba, hawa wanakwisha, wanaondoka mapema. Tusipowalinda, tusipowapenda, tusipowaombea, tutabaki peke yetu. Hawa wameumbwa kwa tope. Sisi tumeumbwa kwa mifupa. Si Adamu alipolala usingizi ndipo Mungu akachomoa ubavu mmoja wa Adamu akaumba mwanamke. Sasa mfupa na tope kipi kigumu? Ninaeleweka vizuri? Sasa wewe nenda nyanyasa nyanyasa yule wa kwako, tesa tesa yule wa kwako, utakuwa mjane dakika sifuri. Hawa ni delicate. Hawa udongo si delicate. Ukidondoka tu unavunjika. Mfupa pigiza hapo chini mpaka utafute shoka. Kwa wakati tunaposherekea hizi sikukuu zetu, lazima tutambue na thamani ya akina baba na watoto wa kiume. Ni watu wasiosema. Hata akiumia namna gani analilia ndani. Humo anazalisha pressure, anazalisha moyo unakuwa mkubwa, sukari na kadhalika. Sisi akina mama tumeumbiwa kuongea maneno zaidi ya 25,000 kwa siku, siwezi. Yaani hivyo. Na ninyi akina baba mmeumbwa kutokupenda kelele, lakini inabidi mtuvumilie. Akina mama, akina baba huwa hawapendi kelele. Kama kuna kitu mwanaume hapendi ni kelele. Lakini sasa tumeumbwa tunaongea sana, mtuelewe hivyo. Maana sisi tuna maswali mengi sana na lazima yote mtujibu. Hata kama hayana maana wakati mwingine, wewe jibu tu. Mnaweza mkawa mmelala kitanda kimoja, mnaamka unasema hivi kama vile leo itanyesha eh? Unataka baba akujibu. Tunawauliza maswali mengi akina baba na tunataka majibu, na usipotujibu tunanuna. Usipotujibu tunanuna. Kwa hiyo usimpuuze mke wako, swali lolote jibu. Maana sisi tumeumbwa kupumua. Yaani tuna empty our sweet cups or what hivyo. Kwa hiyo mtujibu. Ila sasa na wewe punguza speed ya kuongea sana. Lakini yale maswali ya msingi tuulize. Maana tunauliza mpaka kwenye majeneza, akishakufa ndio umekufa, ndio umeniacha. Haya. Tunaulizaga tu. Mpaka amekufa tunauliza. Kwa hiyo haya maisha ni kuvumiliana. Huko nyumbani mkiona upendo umekwisha, msiuane. Baba usimuue mama, mama usimuue baba. Yote ni kazi ya kina baba, si ni kweli? Si ndio akina mama? Lakini Mungu akikupa nafasi ya wewe kutoka toka ukauza uza vitu huko ukafanya ujasiriamali, ama umeajiriwa huko serikalini una kamshahara kako. Sasa akina mama tuna tabia, nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wangu hapa Mama JJ, anasema shida ya wanawake pesa zao wanataka ziwe zao tu, lakini za akina baba ziwe zetu. Hapo vipi? Nimeanza. Akina mama tunataka pesa zetu ziwe zetu tu. Ilikuwa zamani, sio leo. Lakini za baba ziwe zetu. Inshallah kama Mungu amekupa uwezo wa kuwa na baba wa namna hiyo anayeweza kutosheleza mahitaji ya familia, unamshukuru Mungu. Lakini aliyekuoa unamjua mwenyewe. Mlikokutana mnajua wenyewe. Si ndio? Usiige maisha ya mtu mwingine. Kwenye ndoa hakuna formula. Hata ile ya baba yako na mama yako ukipeleka kwako haita function. Utachemka. Kwenye ndoa hakuna nini? Hakuna formula. Mchezo unaukuta uwanjani.
Kwa hiyo kama mwenza wako analeta 500 au analeta 1000 na unaleta 500 yako, mkiweka pamoja hiyo nyumba itakuwa na amani milele. Kweli si kweli? Maana hawa baba hawa hawapendi kuombwa ombwa, sijui kama mnaelewa. Huwa hawapendi kuombwa hela. Sasa ili na wewe usiwe unaomba kila siku, na wewe kuwa na financial freedom ya kwako. Yaani uwe na 200 yako, na baba umtie moyo mama aende akalete 200, muweke pamoja, watoto wasome, nyumba ijengwe, maisha yaende. Akina mama hamtaki kushare hiyo pesa, mbona mmenuna? Shauri yenu. Mimi nawaibia madesa hapa jinsi maisha yanavyokwenda. Siku hizi ni mguu. Zamani tulikuwa tunasema nyuma ya kila mwanaume aliyeendelea yuko mama. Sasa siku hizi huko nyuma si tushatoka wanawake, tumesema wanawake tunaweza pasipo kuwezeshwa. Sasa huko nyuma bado mnakaaga. Saa hizi ni begani hapa, pembeni ya kila baba aliyeendelea yuko nani? Na pembeni ya kila mama aliyeendelea yuko nani? Maisha yanakwenda namna hiyo. Lakini pia ukiona we unazo zaidi kumzidi baba, mara moja moja unamtoa auti. Alafu wakati unamtoa auti unampa hela nyumbani kabla hamjaondoka. Baba ndo anaenda kulipa bili, usimtie aibu. Unampia nyumbani chumbani bana, hii tunatoka. Tukifika pale bwana kuna hii 20,000 30 inatosha kukuchoma na soda, hebu tia mfukoni. Akifika kule na yeye mwanaume analipa. Nani anajua ulimpia kule ndani? So na yeye umekaa na baba na ndevu zake mpaka hapa hapo unajidai kulipa bili kisa we mwalimu. Haifai. Haifai. Akina baba ndio wanalipa bili. Wanawake oye! Wanawake tupo. Hapo vipi? Tunaelewana? Baraka zitakuja juu yenu.
Makofi na vigelegele. Hapo mama wamekuelewa, kwa kumpa baba ashike hela mtihani.
Yaani unampia nyumbani, mnatoka mnaenda kula kuku kidogo. Kwani nini bwana? Si maisha ndo haya haya. Nyie bisheni tu, mtakong'otwa, shauri yenu. Jamani, ninasema hivi tu kwa ajili ya kujenga upendo wa familia. Sina sababu nyingine yoyote. Mimi ninawapenda sana wanawake wenzangu, lakini kitu wanawake wanasahau.